Bwana mtazamaji wa Maputa TV, moja kati ya vitu ambavyo vimeleta taharuki na gumzo kidogo ni pamoja Wandali walipokuwa kwenye shughuli ya ndugu yao, binti yao mpendwa, waliamua kupeleka zawadi, lakini zawadi hizo ziliambatana na vitu vingi sana ikiwemo vifurushi, vitanda, magodoro na mambo mengine mengi. Lakini Wandali bana wameleta picha nyingine mpya kabisa ambapo waligoma kuvitua vitu hivyo baada ya MC kuwaambia kwamba wavishushe chini. Bana walikaa navyo karibu masaa mawili viko kichwani, hawajavishusha. Sasa waliulizwa kwa nini hamtaki kushusha hivyo vitu, basi kiongozi aliwaambia kwamba hivi vitu bana vinatakiwa vishushwe kwa fedha, kwani mtoto wetu yuko vizuri na hana changamoto yoyote. Basi ndugu jamaa waliungana kwa pamoja wakajadiliana, tufanye nini ili mizigo ishuke, watoto wetu pia wakaenjoy. Basi walijichanga wakatoa kibunda cha kutosha pale, alafu harakati za kushusha mizigo kichwani kawa zinaendelea. Lakini ifahamike wazi kwamba walikaa na mizigo kichwani kwa muda mrefu. Walipoambiwa washushe waliendelea kupokezana. Hivyo umeisikia hii hapa. Bana, ili uendelee kupata taarifa zote muhimu, gusa alama ya subscribe hapo chini, alafu uendelee kutoa maoni, tujue ni kitu gani ambacho kitakuwa kinajiri Maputa TV.